Atukuzwe ainuliwe Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, na kusalimu kwa jina lake takatifu. Mimi ni Yohana Gervasi. Siku ya leo nikiwa nipo ikulu takatifu ya Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, hapa Bugugu Mkolani, Nyamagana, Mwanza, Tanzania, ambako muda mfupi uliopita tayari maombi yamekwisha kufunguliwa rasmi, na haya ni machache ambayo Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, amepata kuyasema mbele ya watumishi wa Mungu, mitume, lakini pia na manabii wachache ambao wamepata neema ya kushiriki maombi.
Na Mungu ni wa dunia nzima, watu wote walioko duniani ni wa kwake. Atukuzwe Mfalme Zumaridi, ni wake, na ametuambia tuombee dunia, sio kwamba tuombee tu kanisa tu na kudhibiti mtu tu. Tunaombea dunia nzima. Hapa tunatembelea dunia nzima kote, kona zote tunatembelea mpaka sehemu za magamoshi yote tunafyeka kwenye magamoshi yote, kufyeka kabisa kote magamoshi, maagano yao, wachawi, mavikao yao kote tunapita. Tunakwenda kuteketeza, tunakwenda kuangamiza, tunakwenda kuvunja katika roho, tukiwa tumeshafunga nini? Tukiwa tumeshafunga mkataba, tunakuwa safi sana mbele za Mungu. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo tunapoenda kuomba haya maombi, watumishi wa Mungu, nataka roho zenu, sio mwili yenu. Mungu siku zote ni roho. Mungu ana mwili. Mungu ni roho. Kwa hiyo nataka roho, sitaki mwili yako kae. Nataka roho, nataka utulivu wa roho. Tunapoenda kuomba haya maombi, sio maombi ya mchezo. Sio maombi ya kawaida. Kama sasa hivi tunaomba maombi ya siku tatu, tena ya siku tatu ya masaa tu. Masaa matatu tumemaliza. Lakini angalia Mungu leo jinsi anavyotenda makubwa. Kwa maombi ya masaa matatu tumemaliza, asubuhi tuendelee na shughuli zetu. Umeona, lakini tazama Mungu jinsi anavyotenda makubwa. Shuhuda zinakuja mbalimbali, ni kwa sababu ya maombi tunayoyaomba. Kama kanisa halina maombi, hakuna shuhuda inayotokea. Hakuna mtu kufunguliwa, hakuna mtu atakayemwona Mungu. Sababu kuna moto pale. Unamtoaje shetani kwa mtu wakati moto haupo? Maombi ni moto. Hata kama ukiwa mfalme lazima kikuombe ili kusudi upambane na nguvu za giza. Umeona? Kwa hiyo kama leo tunaomba siku tatu, lakini angalia shuhuda mnaziona nyinyi wenyewe. Shuhuda mnazishuhudia, watu wanafunguliwa, wanatendewa makubwa. Umeona, kupitia neema ya Mungu. Haya, mtumishi mwenzetu hapa, muombaji mwenzetu ameenda kutenda tukio kubwa pale Shomeni la kutikisa mpaka hata mimi nilitoa machozi. Mpaka nikajiuliza mimi ni nani, hata mtoto wangu wa njia na Mungu anaenda kumtoa mtu kwenye ameshapakiwa kwenye mti na kumrudisha kwenye na kumrudisha. Umeona? Hiyo yote ni kwa sababu tunavyomtafuta Mungu katika una kweli, Mungu atuwekea vitu vinakuwepo ndani yetu vya thamani. Atupandia vinakuja vinaanza kuonekana. Kama leo vinaonekana hivi, na maana kesho yako utafufua mtu. Kesho yako utainua mtu atatembea. Kesho yako wewe ukikaa katika roho utainua kilema na atainuka. Umeona? Utainua, utamponya kiziwi, utamponya tembelaa, unamwambia inuka na inuka. Kama leo mnafanya hayo na bado kesho yako pia. Umeona? Kwa naomba kabisa maombi, tusiombe kwa mchezo. Tumekabidhiwa na Mungu kuiombea dunia. Tumekabidhiwa na Mungu kuiombea dunia. Dunia nzima imejaa majanga, imejaa mateso, imejaa mikosi, imejaa laana, imejaa ziki, kufungwa kwa maisha, mikosi, maagano shetani ameyatambaza duniani, ameyafunga maagano dunia nzima. Watu wanahangaika sababu dunia imefungwa na shetani. Na ndio maana watu wanahangaika na maisha, wanahangaika magonjwa, wanahangaika mikosi, wanahangaika mabaraa, wanahangaika mateso mbalimbali yamewakumba katika dunia. Na shetani hakuja kufunga mnyama duniani, amekuja kumfunga nani? Mwanadamu, sio mnyama wala sio ardhi. Kaja kufunga mtu ambaye mtu huyo ana thamani mbele za Mungu. Na ndio maana watu wana matatizo. Ukienda hospitali wamejaa, wamejaa, wengine gonjwa hazieleweki, matatizo mbalimbali. Kwa hiyo lazima tunapoenda kuomba tuwe na uchungu na dunia, japo kwa sisi hatuwajui, lakini katika roho ni ndugu zetu, ni kitu kimoja. Maana dunia Mungu ndiye ameanzilisha. Watu walioko duniani Mungu amewaanzilisha, hata kama tusipowajua, hata kama wakiwa ni wazungu, wakiwa wa Korea, wa Filipino, Wagiriki, wa nini, hao wote ni rangi tu, lakini wote ni kitu hiki. Tumetoka sehemu hii katika ufalme wa Mungu tukaushuka duniani. Kwa hiyo tunapaswa tuwaombee kama ndugu zetu. Tunapoombea dunia, na tunaombea walioko kama ndugu zetu, tukiwaomba tunaomba kama ndugu, ili Mungu apate kuwatenga na majanga yanayowakuta. Leo ukatoka nje mtu mzima akarudisha maiti, katoka mtu akapigwa ajali ya ghafla, kumbe shetani amechukua tikiti, amekunywa damu. Umeona? Kwa hiyo yote hayo sisi ambao tumepata upeo wa Mungu, tumepata ufahamu mkubwa wa kimungu, tunatakiwa tuyadhibiti hayo katika kupitia maombi. Tunakuwa tunaomba yeye Mungu anatimiza. Tunaomba Mungu anatimiza. Tunaomba Mungu anatenda. Kwa Tusiombe kwa lele mama, tutabeba laana kubwa sana hapa. Tukiomba kwa mchezo, watumishi wa Mungu, niliwaambia na kule, utakachokibeba hapa utajua umebeba nguvu ya Mungu. Utakachobeba kwetu unapeleka kanisani, utabeba kitu cha laana ya milele. Umeona? Utabeba kitu kikubwa sana hapa katika roho cha laana ya kusaga wewe kuanzia duniani mpaka huko utakapocheza katika ya maombi. Umeona? Kufikia mpaka hatua kuacha kusimamisha kazi kule. Watu wangapi tutajua kuhudumia? Ndani ya wiki nzima tumehudumia watu wangapi? Kuanzia jana tumefunga kazi, hatujahudumia mtu. Leo tumefunga, kesho tumefunga, Alhamisi tumefunga, Ijumaa kama kawaida haina kitu. Siku tano ni watu wengi zaidi ya 100 na kitu, karibu 200. Lakini Mungu na huruma wote ni wa Mungu. Lakini tumefunga. Tumefunga tuje hapa kwa ajili ya maombi. Kwa kama tumefunga huduma kule, tumekuja kwa ajili ya kumtafuta Mungu, ukaja ukacheza. Na wakati tukiwa tumefunga watu wana matatizo wiki nzima na siku nyingi sana. Ni siku kwanza wataona kama vile ni mwaka kwao, kwa jinsi matatizo walionayo. Tumewafunga tumekuja kumtafuta Mungu, alafu unakuja kucheza. Mungu hawezi kukuacha, atakubebesha kitu kigumu hapo. Maana kazi yake tumeifunga kwa ajili ya kuja kuomba huko. Alafu na huku tena unaharibu. Kwa hiyo tumefunga kazi, unaomba kwa lele mama. Omba kwa kudhamiria. Omba katika roho. Tuliza akili yako mbele za Mungu. Mungu ni roho, haangalii mwili. Haangalii kujishusha kwa mwili, anaangalia roho yako jinsi ilivyoachilia. Anaangalia roho yako ina upeo gani katika mbele za Mungu. Haangalii mwili, yeye ni roho. Hata kama ukifanya hivi kama roho, haangalii. Yeye anatazama roho yako ina utayari gani wa kuchukua, wa kuingia katikati ya maombi. Hii roho yako ina utayari gani wa kufunga mkataba na Mungu aliyekuumba. Anaangalia roho. Unaweza ukaandika kimwili roho, kwa sababu kwa peke yako ukaandika kimwili, umekula laana. Hujamdanganya mwanadamu, umemdanganya aliyekuumba na anakuona. Umekula laana ya milele mpaka jehanamu, mpaka kuzimu. Umeona? Kwa hiyo tunapaswa tuwe waangalifu kabla ya tukio la, kabla tujaingia kwenye maombi. Lazima kwanza kuhatarishwe kabla ya hatari. Umeona? Lazima kwanza ueleweshwe kabla ya hatari ya kufikia. Ili kufikia hatari ulieleweshwa, ukazembea, hatari imekufika. Mungu mwache tu Mungu, hafanyi Mungu achezei. Mungu hapendi mzaha. Unapoingia kwenye kazi yake lazima uwe serious na kazi yake. Yeye sio dhalimu. Yeye sio Asumani, sio Juma. Yeye ni Mungu aliyeumba dunia nzima, wanyama, wadudu, mimea na kila kadhalika, ardhi, vitu vyote vilivyomo kavitengeneza yeye. Mimea, ardhi, mito, maziwa, mabahari, milima, nini, kila kitu atengeneza yeye. Na nyie tunamfuata Alfa. Alfa, mwanzilishi wa dunia, mwanzilishi wa mbingu. Hakuna mwingine juu yake. Hakuna juu. Hakuna juu. Hayupo mtu juu ya Mungu, hakuna kiumbe juu ya Mungu, hakuna chochote juu ya Mungu. Ndio tunamfuata hapa, ambaye mwanzilishi wa ulimwengu, mwanzilishi wa mbingu, mwanzilishi wa wanyama, mwanzilishi wa wadudu, mwanzilishi wa ndege, mwanzilishi wa ardhi, mwanzilishi wa miti, mwanzilishi wa kila kitu. Ndio tunamfuata, ambaye yeye ndiyo bosi, ndiyo mkuu wa yote, ndio tunamfuata. Sasa ukienda kama unamfuata bibi yako, ukienda kama unamfuata mama yako mzazi, au nani, naomba tunavyotaka wewe, huna roho yako haijatulia, anaweza akakushushia kitu kingine hapo, maana utakuwa umefanya mzaha kwenye kazi yake. Umefanya mzaha kwenye kazi yake. Umeona? Kwa hiyo mimi nakusihi tu mtumishi wa Mungu, sitaki ndio ushushiwe mabaya na Mungu. Nataka ushushiwe mazuri na Mungu. Sitaki ushushiwe laana, nataka ushushiwe baraka. Sitaki vitu vyako vya zamani viondolewe, nataka vitu vyako vya zamani viwepo ndani yako. Na kitu kama hicho viwepo ndani yako, na vitu mwenyewe vije vionyeshe kitu katika maisha yako. Vionyeshe maajabu katika maisha kama sasa hivi vinavyoonyesha. Vizidi kuonyesha maajabu katika maisha yako. Umenielewa? Kwa hiyo nakusihi sana mwana mfalme Zumaridi, tuliza akili yako, tuliza fahamu zako, tuliza mawazo yako. Mambo mawazo ya nyumbani, mawazo ya wapi, yote hamisha. Hamisha kabisa ufahamu wote ambao umpendezi Mungu. Hamisha. Tusije tukaingia kwenye maombi, tukaingia kucheza ngoma za kama ngoma za Kisukuma, ngoma za nani, tukaingia kucheza. Tunapoingia kwenye maombi, mbingu yote inakutazama. Sasa hivi tumekaa hapa, mbingu inatuangalia. Leo ni siku ya kwanza kuingia kwenye maombi, mbingu inatuangalia. Umeona watu wote katika ufalme malaika wanatuangalia.
Umeona? Mbingu na kila kitu na kadhalika wanatuangalia. Kwa hiyo lazima tuwe makini katikati ya haya maombi. Hatuendi kucheza, tunakwenda kuombea dunia. Tunakwenda kuvunja nguvu za giza na kwenda kupanda ndani ya watu mamlaka ya Mungu ikae ndani yao. Huwezi kupanda mamlaka ya Mungu wakati anga chafu. Huwezi kupanda mamlaka ya Mungu wakati shetani bado anafanya kazi duniani. Lazima kwanza uvunje, ndipo unapanda mamlaka ndani ya mtu. Unavunja kwanza ile giza, unavunja mamlaka ya kishetani, unampiga shetani na maagano yake, unavunja makafara yote, unatembelea wachawi wote kama kusema unapiga. Unatembea vituo vya wachawi wote, mamikao yao yote unatembea, unapiga ile nguvu yao. Baba yao unamsogeza, unampiga kabisa. Unaona, unapokuwa unavunja zile nguvu za giza, kisha Mungu anakuwekea ile mamlaka unaweza kuwa makanisani watu. Ukimeshatakasa dunia, teketeza nguvu za giza. Umeona? Kwa hiyo nawasihi sana wana ufalme, hatukuja hapa kula hasara. Tumekuja hapa kupata faida. Na faida ya Mungu haionekani pale pale. Huwa inakuja kuonekana baadaye. Umeona? Sio kama leo tuombe kesho ni faida. Faida ya Mungu unapaswa uwe mvumilivu. Ukiwa mvumilivu mbele za Mungu utaiona faida. Utaishuhudia kwa macho yako hivi, utaiona Mungu anatenda makubwa. Utashuhudia kwa macho yako, utaona kwa masikio yako, utasikia. Umeona? Kwa hiyo lazima tuombe mbele za Mungu tukiwa tumetuliza akili. Tuiombee dunia, tuikabidhi dunia, tuilie dunia. Watu wanakufa ovyo, watu wanapigwa watu kuzimu, watu wanaliwa makafara, watu wanaliwa nyama, wanachukuliwa kwa wengine wanaenda kuondolewa nyama kuzimu. Wanachukuliwa wengine wanaenda kuchomekishwa kuzimu, kupigwa na baadaye kuchoma moto. Umeona? Kuna kubanikwa kwenye moto, mtu anachukua mlima mlima anabanikwa hivi, kuni zinatoka, afu anabanikwa mafuta, wanachota mafuta. Wanayatumia mafuta ya mtu. Mwache kama yeye kuta mambo kama hayo. Umechukuliwa alafu kabanikwa kule kuzimu, cheki maumivu yake. Alafu haufi. Ni bora ubanike ufe. Unabanikwa haufi. Mpaka siku Mungu akuja kuchukua mwili, haufi. Maumivu yake yakoje? Maana kuzimu hawafi ovyo ovyo. Mpaka wakati wa Mungu ikifika ndio anachukuliwa. Umeona? Sasa kama unachukuliwa kama kuchochea moto ubanika afu haufi. Alafu unakuja mafuta unachukua na kutumia wachawi. Ndivyo wanavyofanywa watu kuzimu. Ndivyo wanavyobanikwa na mafuta, wanachukuliwa mafuta ya watu yanakuja kwa matajiri duniani wanagawiwa. Matajiri wakishuka kuzimu wanagawiwa mafuta ya mtu. Huyo mtu kabanikwa, akakamuliwa. Yaani mtu kama wewe una nyama na damu na kila kitu na ufahamu wako na kama tu unachukuliwa. Huko unazika kitu kingine, unachukuliwa unaenda kufanyia kazi. Unakamuliwa kabisa, unakamuliwa mafuta. Mafuta akienda wachungaji kuna nataka mafuta, unapewa mafuta, unapaka mafuta ya watu. Wakienda matajiri wanapewa mafuta ya watu ya kuzimu. Unakuja kutajirika duniani. Lazima yake tufanye maombi, tuvunje mipango yote. Hata matajiri wote ambao wanatoa makafara watu, lazima tukamate maagano yao, tupige makafara yao, tupige kutoa watu makafara washindwe. Hata kutoa kafara mtu, ile nguvu imeshapigwa, anashindwa kutoa kafara mtu. Umeona? Tunapoomba sisi hapa, tunapotamka maneno Mungu anaweka tiki. Umeona? Hata kutoa kafara, ile kafara haitoki. Hata kumchukua mtu atoa achukuliki. Anatumia kila mbinu atoe kafara, atakufa yeye. Umeona watumishi wa Mungu? Ndivyo hivyo watumishi wa Mungu. Lazima tuombe katika roho na kweli. Mchawi utaka kumloga ashindwe. Utaka kutoa kafara mchawi kusudi uchawi wake uzidi kuwa mkubwa, ashindwe kumtoa kafara, iwe ni mtoto wake, ashindwe kumtoa kafara mtoto wake kwa habari ya uchawi wake. Iwe ni mume wake, ashindwe kumtoa kafara, iwe ni mke wake, ashindwe kumtoa kafara. Kila kitaka kuchukua ili uchawi wake uongezeke, ile nguvu, maana kafara unapotoa kafara maana nguvu inaongezeka, au cheo kinaongezeka kuzimu, na nguvu inaongezeka ya kichawi ndani yake. Kwa kafara kutaka kurusha washindwe. Utakutuma kafara mtu afe, uchawi uongezeke, ule apate cheo. Hakuna kutoa kafara mtu. Inashindikana kwa sababu ile nguvu ya Mungu imeshatawala duniani. Anashindwa kutoa kafara. Awe tajiri anashindwa kutoa kafara, awe mchawi anashindwa kutoa kafara, awe nani atakutoa kafara duniani ashindwe. Nguvu tuitambaze dunia nzima, itambae nguvu, itembee dunia kote. Dunia watumishi wa Mungu. Na ndio maana sasa tumekuja hapa na Mungu aone kabisa kama tuna nia ya kutafuta uso wake. Duniani kuna hakuna kitu. Tumeamua kujikabidhi kwake mbele za Mungu ili kusudi tutende kazi yake Mungu katika roho na kweli, kwa utukufu na kwa utulivu na kwa hekima na busara na maarifa na Mshikamano, hakuna kelele, hakuna hasira, hakuna chuki. Kumchukia mwenzio, chuki ni shetani, hasira ni shetani, dhihaka ni shetani, dharau ni shetani, kumsahau Mungu ndani ya roho yako ni shetani. Kwa hiyo hakuna kuvamiwa na shetani ndani ya roho yako. Tunza roho yako kama Mungu, tunza, usije ukaweka doa ndani ya roho yako, maana Mungu anatazama roho. Ukiweka doa ndani ya roho yako utapoteza kitu kikubwa sana. Huwezi kuyajua maombi ya leo yana maana gani katika ulimwengu wa roho. Mungu ndiye anajua yana maana gani haya. Sisi tunaomba tu, lakini Mungu anajua katika roho nini anatufanya kwetu, nini anatufanyia sisi watoto wake katika roho. Ni vitu vikubwa ambavyo anatufanyia katika ulimwengu wa roho. Umeona? Kwa hiyo watumishi wa Baba, ninaomba sana tusiingie kwenye maombi kwa mazoea. Tusiingie kwenye maombi, lazima kwanza uwe na hofu kubwa ya Mungu ndani yako. Hofu inatakiwa iweke makao. Jumamosi hapa watu wakija wamshuhudie Mungu kabla ya Jumapili. Wamshuhudie Mungu hapa wakija kwenye sherehe, wamuone Mungu kabla ya Jumapili haijaingia. Washuhudie utukufu wa hali ya juu hapa, wagaragaze hapa kabla ya kule. Iwe itakapeleka kanisani, mwambie aisee, acha kabisa. Acha kabisa, aisee, acha, hiyo sio nguvu. Washuhudie. Kwa hiyo wewe ukiharibu watakuja watakaa kama wewe Mungu. Ukiharibu hawatakuwa na chochote kile. Lakini ukiomba katika roho, kizama rohoni, Mungu atawaingia. Wakiingia akili yako utaona maneno ya Mungu. Umeona? Kwa hiyo naomba sana watumishi wa Mungu, na wewe mtumishi wa Mungu Dorcas, unapoenda kujenga, wajenge kabisa. Wanaokuja huko wasije kwa mazoea. Wasije kabisa kama wanakuja shambani, kama hata kama ni sherehe. Wasije kwa mazoea. Maana wakija kwa mazoea watapokea mazoea. Wakija kwa wanavyojisikia wao, hawatapokea kama jinsi Mungu anavyojisikia, watavyojisikia. Hawatamuona Mungu kwa yale mazoea ambayo wamepokea. Maana wenyewe wanakuja kukuta wewe kuchukua kabla ya kuja kanisani. Kwa lazima waje katika kwa hofu, waje katika utulivu wa roho, kusudi wafike wapokee kitu ambacho Mungu amekusudia wakipokee.
Baada ya neno hili takatifu la Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, wote ambao watakwenda kushiriki katika maombi haya watakwenda kula kiapo cha maandishi, ambapo itakuwa ni ushahidi wa kiroho na kimwili kwamba walikubali kuomba kwa hiari yao na walikubali kuwa watumishi wa Mungu kwa hiari yao, ili kusudi yote atakayekwenda kinyume, basi kile kiapo ambacho kitakuwa kimeandikwa katika maandishi pia ya kimwili kiweze kumkumbusha. Mimi ni Yohana Gervas kutoka hapa Bugugu mkoani Nyamagana, Mwanza, Tanzania, katika ikulu takatifu, ikulu ya Agano la Saba, ikulu ya Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Na kusiendelea kutazama ZumaridiNews TV, hakikisha unakuwa na data ya kutosha ili kusudi uendelee kupata kila kinachojiri katika ikulu, ikiwa ni maombi ya wiki nzima ya maandalizi ya ibada ya kugawa mamlaka ya kimungu ambayo itakuwa ni Jumapili ya Agosti 6 mwaka wa 2017. Usisahau kusubscribe kama utakuwa haujasubscribe. Bye bye.